Naam, ndugu mtazamaji wa Nchuchu Online TV, karibu tena katika kipindi hiki cha mwendelezo wa mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizileta moja kwa moja kupitia chaneli hii ya Nchuchu Online TV. Awali ya yote nipende kukukumbusha na kukushukuru wewe ambaye mpaka saizi bado ni mpenzi na mfuatiliaji wa video zetu, wa mada zetu mbalimbali za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na hata za kimahusiano ambazo pia leo naendeleza nazo. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji wangu ambao umekuwa ukinifuatilia kwa kila hatua ambayo tumekuwa tukipitia. Asante sana na nakukaribisha tena katika mada ya leo. Nipende kukumbusha kadhalika, usisahau kusubscribe channel hii, gusa hiyo alama nyekundu kisha bonyeza kitufe cha alama ya kengele ili ujiungamanishe na familia ya Nchuchu Online TV kwa ajili ya kujiweka karibu na kupata taarifa zote ambazo kwa hakika zinakustahili sana ndugu mtazamaji wangu. Mada ya leo ndugu mtazamaji wangu ni mwendelezo wa mada ya mahusiano, lakini leo tutakuja na mada ambayo ni mada ambayo nitaomba radhi kidogo kwa baadhi ya watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Tutauiana radhi, lakini hakuna namna, kwa sababu malengo yetu ni kujifunza na tutabidi kujifunza kwa namna yoyote ambayo inatustahili. Mada ya leo tutaangalia kwa habari ya dhamira halisi ya mapenzi. Tunaposema dhamira halisi ya mapenzi, mada hii tutaichambua kwa kina kidogo kwa dakika chache, lakini naamini tutaelewana vizuri. Tunaposema dhamira, kwanza maana ya dhamira halisi ya mapenzi. Dhamira kama dhamira, maana yake ni kwamba hii tunamaanisha ni ile nia, lengo, kusudi au dhumuni la mtu analokuwa nalo, aidha mwanaume au mwanamke, analokuwa nalo linalomsukuma yeye aje kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wewe. Kuna dhamira nyingi, tuna aina ya dhamira, kuna dhamira mbaya na dhamira nzuri. Hizi ni dhamira kuu ambazo huwa tunakuwa nazo, kila mwanadamu anakuwa nazo. Kwa hiyo tunaposema dhamira ya mapenzi, tunaangalia yale malengo, yale makusudi na ile nia ya muanzishaji wa mahusiano anayokuwa nayo inayomvutia yeye kuja kufuata wewe na kuomba muingie mahusiano, muanze mahusiano ya kimapenzi. Ile ndio tunaita dhamira. Dhamira hii ndugu mtazamaji, inaweza ikawa mbaya au ikawa nzuri. Ndio maana tumeanza kujua kwanza aina ya dhamira hizi. Kuna dhamira mbaya na dhamira nzuri. Kwa hiyo kunaweza kukawa na nia mbaya au kusudi mbaya au dhamira mbaya, au kukawa na nia nzuri, kusudi nzuri au dhamira nzuri. Lakini nini maana sasa ya kusudi mbaya au nia mbaya? Tunaposema nia mbaya kwenye mapenzi ni ile nia ambayo sio lengo kuu la penzi. Tunafahamu kabisa kwamba shabaha ya uwepo wa mapenzi ni kutumika kama njia ya kutufikisha sisi kwenye hatua ya ndoa. Mapenzi yamegawanyika katika hatua kuu tatu. Kuna hatua ya mapenzi kama mapenzi kawaida, kuna hatua ya uchumba na hatua ya ndoa ambayo ndio ya mwisho. Kwa hiyo dhamira kubwa ya mapenzi na iliyo njema ni ile dhamira ambayo inalenga kututoa sisi kusimama kama daraja kwa ajili ya kututoa sisi sehemu moja ya mapenzi ya kawaida na kufikia mahusiano ya ndoa kabisa. Hiyo ndio dhamira nzuri. Lakini tunapoangalia dhamira mbaya ni ile dhamira ambayo inakuwa hailengi kutufikisha katika mahusiano ya ndoa. Kwa maana ya kwamba unaweza ukapata mpenzi ambaye anakuja kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wewe, hali ya kuwa tunafahamu shabaha kuu ya kuandaliwa au kuumbwa kwa mapenzi ni kutufikisha sisi kwenye mahusiano ya ndoa kwa ajili ya kuanzisha familia zetu na kuijaza dunia kama vitabu vya dini vinavyotuelekeza. Lakini mtu anapokuja kwa nia tofauti na kufikisha kwenye ndoa, kwa maana ya nia ya kudeti, kufanya seksi na kufanya mambo mengine mengi ambayo hayana dhamira ya kutufikisha kwenye ndoa, hiyo ndio tunaita dhamira mbaya. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tumeelewana kwa habari ya dhamira ya mapenzi na dhamira mbaya. Sasa tuende moja kwa moja, ndugu mtazamaji wangu, natamani tuende taratibu, lakini muda wangu nao unanitupa mkono, kwa hiyo nitakwenda haraka kidogo. Naomba tuwe watulivu na tuendelee kusikiza kwa makini. Kama tulivyoona, tumeshaona aina ya dhamira kwamba tuna dhamira nzuri na tuna dhamira mbaya. Tumeona maana ya dhamira na tunataka tuhusianishe sasa uwepo wa dhamira hii. Kwanza lazima ufahamu, kama tumeona kuna dhamira mbaya au dhamira nzuri, kwa nini basi mtu aje akiwa na nia mbaya kwako? Au kwa nini basi mtu aje akiwa na nia nzuri kwako? Kuna kitu ambacho Waingereza wanakiita themes formation. Hii themes formation maana yake ni kwamba tunaangalia ni muundo wa utengenezaji wa dhamira. Dhamira ndani ya mtu au nia au lengo au mawazo au kusudi analokuwa nalo mtu huwa haliji tu hivi hivi, badala yake linatengenezewa mazingira. Kwa hiyo lengo la kuchambua madai kwa ufupi ni tujue dhamira na namna gani ya kuitengeneza dhamira nzuri au dhamira mbaya, na sana tunajikita kuangalia namna ambavyo tunatengeneza dhamira nzuri katika mapenzi ambayo wengi tunatamani tuifikie ndoa kwa kupitia wapenzi wetu ambao tuko nao sasa hivi, lakini lazima utambue ana dhamira gani, utajuaje dhamira yake na unawezaje kuitengeneza mtu aje na dhamira nzuri. Basi tuendelee kwenye kipengele hiki cha themes formation au muundo wa utengenezaji wa dhamira, jinsi ya kutengeneza nia ya mtu awe nayo nzuri au awe nayo mbaya.
Katika kipengele hiki tutaangalia mambo makuu mawili ambayo ndiyo chanzo cha utengenezaji wa dhamira, kwa sababu lazima ufahamu mwanaume yeyote au mwanamke yeyote anapokuja kukuomba muingie kwenye mahusiano ya kimapenzi, huwa anakuwa tayari ameshatengeneza dhamira ambayo ndiyo nia, ambayo ndiyo kusudi na ambayo ndiyo lengo kuu lake la yeye kutaka kuwa na mahusiano na wewe. Kila mtu, hakuna ambaye anatengeneza mahusiano ya kimapenzi au anaanzisha mahusiano ya kimapenzi hali ya kuwa hana nia, hali ya kuwa hana dhamira inayomsukuma. Anaweza akawa na dhamira kati ya hizo mbili, mbaya au nzuri. Lakini hapo mbele nitakuonesha kuna kipengele cha themes expansion, namna ya kupanua sasa na kutanua ile dhamira. Kama ilikuwa mbaya iwe mbaya zaidi au nzuri iwe nzuri zaidi, au ilikuwa mbaya itoke mbaya kuwa nzuri, ilikuwa nzuri itoke nzuri kuwa mbaya. Lakini kabla hujafika hapo, tuanze kwanza sababu zinazopelekea kwenye hii dhamira formation, namna ambavyo muundo wa malengo unaweza ukatengenezwa. Sababu ya kwanza ni muonekano wa nje, kwa maana physical appearance ya either mwanaume au mwanamke. Vitu kama hivi vinaenda moja kwa moja kutengeneza aina ya dhamira ambayo mwanaume au mwanamke atakuja nayo. Na katika hili tuelewane vizuri, naomba tuelewane kitu kimoja, nifanye kitu kimoja. Wanaume wote nitaweka kwenye kundi A. A itasimama kuwakilisha wanaume, halafu B itasimama kumwakilisha mwanamke. Ili tuende vizuri, tusichanganye kwenye mifano hii tunapokuwa tunafanya uchambuzi wa mada hii. Kwamba tumeshaona A inasimama kwa niaba ya mwanaume na B inasimama kwa niaba ya mwanamke. Tunaichukulia moja kwa moja kwamba A kazi yake ndio inakwenda kutongoza kwa mwanamke ambaye ni B. Maana yake A ndio inakwenda na ile dhamira ya ndani. Kabla ya B haijapewa taarifa ya mahusiano, A anakuwa ameshatengeneza dhamira baada ya kumuona B. Sasa tunaposema physical appearance kama kigezo cha kumfanya mtu atengeneze nia mbaya au nzuri kwako, inakuwaje? Tumeshaona A ambaye ni mwanaume anakuja kukuomba mahusiano ya kimapenzi, lakini anapokuja, kama nilivyokueleza hapo mwanzoni kwamba mwanaume yote anapokuja kukutongoza lazima anakuwa tayari ameshatengeneza aim yake, yani ameshatengeneza ile dhamira yake, either mbaya au nzuri kwako. Lakini sasa inakuwaje mbaya na inakuwaje nzuri? Ndio hivi nakuja kuangalia kigezo cha physical appearance, kwa maana ya muonekano wa nje. Tunapozungumzia kwa habari ya muonekano wa nje, tunazungumzia mambo gani? Tunazungumzia vitu kama mavazi, tunazungumzia vitu kama uongeaji wa mtu, aidha mdada jinsi alivyovaa, mavazi yake, aidha ni mafupi, na anavaa nguo fupi, ndefu, za kumbana, za kumwachia. Yale mavazi yote tunayojumlisha, yote hayo ni jumla ya vitu ambavyo tunavitem kama muonekano wa nje. Lakini mbali na mavazi, kuna jinsi ya kuongea, namna ambavyo anajiheshimu, uchangamfu wake, anavyokarimu wenzake, anavyozungumza na marafiki zake, marafiki wanaomzunguka, vyote hivi vinaingia kwenye kundi la muonekano wa nje. Vitu hivi sasa vinaweza kumfanya mwanaume aje kwa nia njema au aje kwa nia mbaya. Kwa maana ya kwamba dhamira ya mwanaume anapokuona mwanamke, A inapomuona B inatengeneza dhamira yake kwamba kwa muonekano wa B ninavyomuona, alivyovaa, ambavyo anaongea, jinsi ambavyo anasalimiana na wenzake, namna ambavyo anachangamkia na kundi linalomzunguka kwa maana marafiki zake, A anapata uwanda wa kutengeneza dhamira, aina ya dhamira kwenye zile mbili, aidha mbaya au nzuri. Maana yangu ni kwamba ukiwa mavazi yako ni mavazi mabaya, nguo zisizo na heshima, zisizo na maadili, unajiachia mwili wako wazi au hujithamini, maana yake huyu moja kwa moja akili yake, saikolojia yake inaanza kutengeneza kwamba aha, huyu mwanamke naye kwenda kumwangalia huyu tayari ni wa aina hii, naweza nikamtongoza asubuhi na jioni nikaenda kulala naye guest. Kwa nini anafikia hatua hiyo? Anafikia hatua hiyo baada ya kuwa amesha kuona. Ameona kwamba kwa muonekano huu unaoona, anavyoongea, talking style yako, wearing style yako, walking style yako, laughing style yako inamtengenezea dhamira kwamba huyu bana, huyu ni wa leo asubuhi, jioni namaliza. Kadhalika kwa namna ambavyo unavaa, unamuona ni dada anavaa nguo za heshima, nguo za maadili, anaustiri mwili wake, yuko vizuri, anaongea vizuri, ni mkarimu, hana nyodo, hana vitu vingine ambavyo vinaonesha, vinaashiria tabia mbaya kulingana na muktadha wa Tanzania yetu. Vitu kama hivyo vinatengeneza dhamira ya mwanaume ambaye anakuja awe na dhamira fulani. Lakini katika hili nikupe angalizo kwamba sio 100% ya dhamira inatokana na A kwa maana ya mwanamke. Kuna baadhi ya wanaume ambao kati kwenye 15% wanakuwa nazo wanaume ambao wao wameshajitengenezea dhamira yao, aidha ni ya uovu pasipo kuangalia una muonekano gani, ukoje, lakini anakuja tu kama ni muovu ni muovu, kama ni mwema ni mwema tu, lakini ile asilimia yake ni ndogo sana kiasi kwamba inamezwa na asilimia za B. Kwa nini inamezwa na asilimia za B? Kwa sababu ya hivi vigezo ambavyo nakwambia, muonekano wa mtu. Hata kama mwanaume alikuwa na nia mbaya, Kwa namna ambavyo B anaonekana, kwa maana mwanamke anavyoonekana, jinsi alivyovaa, jinsi alivyojitunza, anavyojiheshimu, anavyokarimia watu, yule mwanaume kuna uwezekano mkubwa wa kuanza kubadilisha mawazo. Alikuwa anataka kwenda kwa nia mbaya, kwa maana kumharibia, kwa maana ni mtongoze udada asubuhi, halafu jioni tukamalizane naye. Ghafla anaanza kubadilisha, na mtu aina hii anaweza akaiisha kabisa kukutongoza au akaja mara moja na asikufuate tena. Kwa nini? Kwa sababu ameshaona kwamba sampuli ya huyu mdada sio yule ambaye ninamhitaji kwa jinsi ninavyomuona. Hicho ni kipengele A. Lakini pia kipengele B, ndugu mtazamaji ambao unaendelea kusikiliza uchambuzi wa mada hii, kipengele B tumemaliza physical appearance kwa maana muonekano wa nje. Kipengele B ni muonekano wa ndani. Tunavyosema muonekano wa ndani kwa Kiingereza wanasema ni internal content, yaliyomo ndani ambayo yenyewe hautayaona mpaka uwe nayo karibu. Hautayaona yaliyoko ndani mpaka uwe karibu na huyu, kwa maana kwamba kwa sababu ni ya ndani lazima ukae naye karibu, aidha kwa kuongea naye kabla hamjaanzisha mahusiano ya kimapenzi au kwa kukaa naye karibu, kwa maana kwa amesha kukubalia kwa hatua ya kwanza, unakaa naye sasa kwa karibu mkiwa kama wapenzi, unaanza kuijua. Na hapa muonekano wa ndani tunaangalia nini? Tunarudi tena kwenye heshima yake, kwa maana jinsi anavyothamini mtu, anavyojiheshimu yeye kama yeye, anavyoongea akiwa na mumewe, akili yake, jinsi ya kupanga mawazo yake, ushauri anaotoa kwa mwenza wake, aidha rafiki au huyu ambaye tayari ameshaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, wameshaanza kulingana na sababu za kwanza. Vitu kama hivi vinaongeza thamani na kupunguza thamani ya mtoto wa kike. Vinafanya mwanaume aliyekuwa na dhamira nzuri kwa mwanamke abadilishe dhamira ile na aje na dhamira mbaya. Lakini pia vinamfanya mwanaume aliyekuwa na dhamira mbaya kwa mwanamke abadilishe dhamira ile na kumuona kwamba huyu mwanamke ni wife material. Watu tumekuwa tukisikia sana kwa habari ya wife material. Na bahati mbaya walio wengi hatujui wife material, tumekalia tu kwamba wife material ni mtu anayefaa. Hapana. Wife material ni mtu mwenye sifa za kuwa mwanamke katika ndoa, mwenye sifa za kutunza familia. Unamjuaje? Ndio unaangalia uwezo wake wa kushauri, uwezo wake wa kuvumilia mambo. Kuna wadada wengine yani ukimwomba mwanaume wako hela asubuhi, anakwambia atakutumia jioni, hiyo jioni anakwambia nikumbushe saa 9, basi saa 9 utapiga simu missed call hadi 100, simu haijapokelewa, na baadaye unakuja kumchama na unamtumia message kuanzia leo usinitafute, usifanye nini. Lakini mwanamke ambaye ni wife material kwenye internal contact yake anakuwa na uvumilivu, anajua hii ni hali ya maisha, anakuwa na ushauri chanya, akikaa na mumeo akishauriana au rafiki yake akimwomba ushauri, ushauri anaotoa unajua kabisa ushauri huyu, kwa ushauri huu huyu mwanamke anafaa kuwa wife material. Hizo ndio internal contact. Lakini pia uwezo wa kumanage pesa. Hili nalo imekuwa ni jambo ambalo wadada wengi wamekuwa wakianguka. Hata wale ambao kigezo cha kwanza kiliwabeba wakawekewa dhamira nzuri, wanapoingia kwenye mahusiano kwa maana ya kuwa karibu, kigezo hichi kimekuwa kikiwatupa sana. Bahati mbaya wamekuwa hawawezi kumanage fedha. Hiki pia ni kigezo ambacho tunakiangalia kwenye internal contact. Mwanamke ana uwezo gani wa kuitunza pesa? Ukimkabidhi 100,000 ndani atakuomba baada ya siku ngapi? Mwingine umeomba 100,000 Ijumaa, Jumapili amekuomba 100,000, umempatia mpenzi wako au rafiki yako, within one week, baada ya wiki moja tu anakuomba tena, hela ya kwanza imeshaisha. Sasa jambo hili linamshtua mwanaume kwamba within one week ametumia shilingi 100,000. Hivi nikikaa naye manake kwa mwezi ni 400,000. Sasa maisha yanakuwaje? Hapo ndo nafikia hatua anaanza kubadilisha dhamira yake. Kwa hiyo kwenye internal contact tunaangalia vitu kama hivi. Vitu vya muhimu tunaangalia uwezo wa kushauri, uwezo wa kumanage pesa yake, jinsi ya kuthamini, uvumilivu wake na kingine cha msingi kinachoangaliwa sana kwenye internal contact, tunaangalia ule uwezo wa mwanamke wa kuheshimu na kujali familia ya mume na familia yake kwa ujumla. Kuna wengine ndio hawataki kuongea na mawifi zao, wako tu kwenye uchumba lakini wameshachambana na mawifi zao, wameshatukanana, mama mkwe hawaelewani. Sasa kitu kama hicho ni lazima upate shida kidogo. Lakini jambo la msingi ni lipi kikubwa kilicho kuliko mengine yote ni kwamba kwenye hizi hatua mbili tunaanza na hii hatua ya kwanza, kwa sababu hii hatua ya kwanza ndio inamkaribisha mwanaume au rafiki kuja kujua yaliyomo ndani. Otherwise basi atakayekuwa na uwezo wa kujua yaliyomo ndani ni yule ambaye mtaanza kama rafiki. Kwa sababu bahati nzuri kuna baadhi ya wapenzi ambao wenyewe wanaanza kama marafiki, wanakuja kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa maana mwanaume A anakuja kuomba urafiki wa kimapenzi baada ya kuwa ameshamjua kwa kiasi kikubwa, ameshamjua mwanamke wake, kwa ameshajua akili yake, ameshajua uwezo wake wa kushauri, uwezo wake wa kumanage pesa, ameshaujua. Lakini anawezaje kujua uwezo huu? Ni mpaka awe naye karibu. Kwa hiyo kigezo ambacho kinasaidia sana huwa ni kigezo cha kwanza ambacho ni muonekano wa nje. Haya mengine ya ndani yanakuja kuongeza au kupunguza. Lakini na hichi kigezo kinasaidia, lakini kinachosaidia kupanua, kwa maana kupanua yale mawazo. Lazima ufahamu pia kwamba mawazo haya mbali na kutengenezwa pia huwa yanatanuka na kusinyaa.
Kwa maana ya kwamba mwanaume anaweza akaingia ndani, amesha kuona mwanamke wake kwa muonekano wa nje unafaa kuwa wife material, lakini anakuja ndani anakukuta wewe kumbe ni mchambaji mzuri, pale umeficha makucha tu. Anakuja ndani anakukuta wewe ni mtumiaji mkubwa wa fedha. Anakuja ndani anakukuta yani wewe ushauri wako unashauri tu kwenda klabu, kwenda kula bata, wewe unataka kila weekend ukanunuliwe nguo, kila wiki, kwa wiki unasuka mara mbili, kwenda unaomba kwenda saluni mara mbili, ukiombwa fedha akiwa hana unanuna. Vitu kama hivi vinasinyaisha ile thamani ambayo mwanaume alikuwa ameshaitengeneza. Alikuona ni wife material, alikuona unafaa kuwa mke bora katika familia yake. Anakuja nayo kuanza mahusiano mkiwa kama wachumba kwenye level ya pili ya uchumba, anaanza kuona undani wako. Na wanaume wengi wanatamani kuwa karibu na wapenzi wao ili wajue undani wao ukoje, kwa maana ya asili yake ikoje. Kwa sababu hii internal contact ndio inabeba ile asili ya mtu ya kweli, kwa sababu anakuwa ni ndani, hawezi kujificha, hawezi kuficha makucha kwa kipindi kirefu. Kinachofanyika ni kipi? Hii internal contact inaweza ikapunguza au ikaongeza thamani au dhamira ambayo alikuwa nayo mwanaume. Mwanaume anakuja, alikuwa na dhamira nzuri na wewe, lakini anakukuta una vitu vibovu ndani yako, anaamua kupunguza. Unashangaa huyu mbona alikuwa ameshataka kutoa na mahali, ameshaulizia mahali, ameshafanya vitu vingi, imekuwaje basi sasa hivi anataka kuahirisha? Sababu ndio hiyo dada yangu. Sababu ndio hiyo kijana mwenzangu. Unaona unateseka kwenye mahusiano, kila anayekuja anakataa, ni kwa sababu vitu kama hivi tunashindwa kufahamu. Lazima tufahamu dada zangu, lazima tufahamu kaka zangu na vijana wenzangu kwamba vitu hivi viwili, kwa maana ya muonekano wa nje na internal contact na muonekano wa ndani, ndivyo vinavyoibeba dhamira ya mahusiano, kwa sababu hakuna mwanaume anayekuja akiwa na dhamira nzuri au mbaya kabla hajakuona. Atakavyokuona, aidha mmekutana naye barabarani, anaanza kukufanyia imagination. Kwa vile alivyokuona, the way ulivyovaa, anajua kwamba huyu nikienda leo asubuhi mpaka kesho jioni tunakuwa tumeshamaliza mchezo. Huyu nikifanya kuanzia sasa hivi mpaka baadaye itakuwa nimeshamaliza. Huyu nikimpa kiasi fulani atakuwa ameshakubali. Lakini pia kadhalika kuna wadada wengine ambao hata wale vijana wenye dhamira mbovu, wenye nia mbovu ya uharibifu wanashindwa. Kwa nini anashindwa? Kwa sababu anamuona mdada ametulia, mdada ni mstaarabu. Kabla hujamfuata tu unamuona kabisa huyu anafaa kuwa wife material. Dada zangu, kuna wengine wana sifa kama hizo. Bahati mbaya wengi hatufahamu, lakini ukweli ndio huo. Kuna mwingine ukimuona tu alivyovaa, anavyosalimia, unajua huyu anafaa kuwa wife material. Na kuna mwingine pia ukimuona kwa mara moja tu tayari akili yako inakuweka mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu kama hivi. Muonekano wa nje unatengeneza dhamira ya mtu, anaanza kuitengeneza kuhusu wewe. Lakini muonekano wa ndani kazi yake kubwa ni kupanua au kusinyaisha. Unaweza akaja mwanaume alikuwa na nia nzuri, lakini anayoyakuta ndani anamfanya awe na nia mbaya. Kadhalika anaweza akaja, kuna wanaume wengine ni vichwa ngumu. Dada yangu, lazima tuwe makini ndugu zangu, watazamaji wangu, kuna wanaume wengine sisi ni vichwa ngumu. Anakuja amesha kuona unafaa kuwa wife material, wewe una muonekano mzuri, ni mstaarabu, unajiheshimu, una maadili, umetunzwa ukatunzika vizuri, lakini anakaza kichwa, anasema mimi nakuja tu. Anavyoingia ndani, kinachosubiriwa kumbadilisha ni ile internal contact atakayoikuta kwako. Anakuja alikuwa na nia mbaya, lakini anakuona una akili, anakuona una mawazo chanya, anakuona unapanga mipango, anakuona wewe ni mama mipango, anakuona wewe ni mama faraja, unamfariji, unamtia moyo. Akiwa hana kitu unaambia hakuna shida. Akikupa 10,000 umemwomba ya vocha, akikutumia 10,000 unaambia hapana, na shida ya 2,000, 8,000 rudisha kama chenji, nunua kitu kingine. Anajua da, huyu mwanaume hapana, huyu mwanamke hapana, sina haja ya kuendelea kumchezea, anafaa kuwa wife material. Lakini kwa nini amefikia hatua hiyo? Kwa nini amebadilisha dhamira yake? Kwa nini amebadilisha malengo yake? Kabadilisha kwa sababu ya ile internal contact yaliyomo ndani yako ndio amembadilisha. Kadhalika anaweza akaja mwanaume alikuwa na nia njema sana na wewe. Mwingine anaanza kwa spidi, anataka kutoa mahali, anakuja kujitambulisha kwenu, anaulizia mnafanya hivi, mnapanga mipango, mnakwenda kule, mnafanya hivi. Lakini baada ya muda fulani, miezi kadhaa, ameshakujua undani wako vizuri, na bahati mbaya ameshindwa kukubadilisha, anabadilisha yale mawazo. Unashangaa ghafla ameanza kupunguza. Ghafla ameanza kujishusha, hataki tena masuala ya ndoa, anaanza ubize, kule kumeenda hivi, visa vingi. Lakini kwa nini vinatokea hivi? Vinatokea hivi kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo ninachokusii mtazamaji wangu, baada ya kusikia hayo, nadhani mada hii itatusaidia sana vijana wenzangu. Tutapiga hatua ya kisaikolojia, hatua ya kimtazamo na hatua ambayo itakuwa ni chanya kwetu kwenye kipengele hichi. Lakini ushauri wangu kwa dada zangu ni kwamba tuwe makini sana. Lazima tufahamu kwamba hakuna mwanaume anayekuja kwako akiwa hana dhamira. Na tuna dhamira mbili tu, hatuna dhamira zaidi ya hizo. Kuna dhamira mbaya na dhamira nzuri.
Kwa hiyo wewe ulivyo utamfanya aje mwenye dhamira nzuri, lakini pia muonekano wako utamfanya aje mwenye dhamira mbaya pia. Cha msingi ni kipi? Tuwe makini kucheza na dhamira za watu. Tuwe makini kujua huyu nakaa naye ni nani, ana dhamira gani ndani yangu, niishi naye vipi ili dhamira yake niendelee kuitanua na nisiifanye ikasinyaa, nifanye kitu gani niendelee kukaa naye. Lakini chonde chonde cha kuzingatia kuliko yote ni kwamba wapo ambao pia ni vichwa ngumu. Anaweza akaja akapretend akiwa na dhamira nzuri. Kwa hiyo unahitaji akili ya kutosha, unahitaji akili na maarifa ya kutosha kuendelea kukaa na watu wa aina hii. Wakati huo tukiendelea tu kujifunza, kufuatia channel hii ya Nchuchu Online TV, tutapata mada nyingi za kimahusiano, tutapata mada nyingi za kisiasa na uchambuzi na interview mbalimbali tutakuwa tukifanya katika channel hii. Kwa hiyo nikuombe ndugu mtazamaji wangu, usichoke kuendelea kufuatilia channel hii, itakuwepo masaa 24, unaweza ukaingia, na cha msingi kuliko yoyote usisahau kusubscribe, na baada ya kufanya subscribe hapo na kuomba tafadhali bonyeza kitufe cha alama ya kengele ili uweze kuwa karibu na kuwa wa kwanza kupata taarifa ya kupata notification ya video zote ambazo tunaziupload, mada zote ambazo tunaziupload. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi kama utaacha comment yako hapo chini juu ya mada ambayo ungependa tuijadili na tuifanyie uchambuzi, au kama una swali unaweza kauliza hapo na utapata majibu direct. Namba zangu kama ninavyopita hapo na majina yangu ni Elias Jacob Stefano. Kwa namba ya simu ni 0767 04 19 30, na hiyo ndio inapatikana kwa njia ya WhatsApp. Mawasiliano yote yanapatikana kupitia namba hiyo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana watazamaji wangu, niwakumbushe kuendelea kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya kupata mada nyingi.